Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu wa mbinguni akawatende mema
Amen.
na Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki.
Amen.
Kwa kila ombi na kila dua umekuwa ukimuomba asubuhi ya leo,
Amen.
tunakuombea Bwana akapate kuachilia jawabu yako,
Amen.
ili unapoenda kutoka katika nyumba lake ukapate kutoka na baraka zako. Haleluya.
Amen.
Maanake anasema yeye ni mwaminifu kwa kila amwombaye kwa haki na kweli, hakika atakuwa na hali ya kumtendea na kumtimizia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake maombi ya watakatifu ni manukato mazuri mbele ya kiti chake cha enzi.
Amen. Amen.
Unapokuwa ya kuomba yale maombi wanga yanapaa juu mbinguni, yanakuwa manukato.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na yanapokuwa manukato mazuri, naye Bwana wanga anaachilia jawabu.
Amen.
Vile ulikuwa mahali pale ukiomba, Mungu wanga anatimiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So hakuna maombi mahali pale inaendanga bure.
Amen.
Unapoomba Mungu wanga anasikia akiwa mja mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naye ni mwaminifu kwa ajili ya kuachilia jawabu yake.
Amen.
Kama vile umekuwa na ya kuomba. Na ndipo Yesu akasema ombeni bila kukoma.
Amen.
Ombeni bila kukata tamaa. Msije mahali pale mkachoka kwa ajili ya kuomba. Ombeni kila wakati.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na huachilia jawabu ya kila ombi na kila dua katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Mungu akasema kwa ajili ya siku ya leo anaenda kuyaumba mambo mapya kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati Bwana anapoachilia mambo mapya, yale ya kale wanga yanaondoka.
Amen.
Na mapya yanaanza kufanya kazi ndani yako.
Amen.
Na ndiposa Paulo akaambia Korintho, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, yale ya kale yameondoka na mapya imekwisha kutiwa ndani yake. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Yale yalikuwa ya kuhangaika, kuteseka, kusumbuka, yale yalikuwa na umaskini, magonjwa, laana, kilio, magonjwa, ufukara, kifo na mauti na maombolezo, wanga yanaondoka.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na anaweka mambo mapya ndani yako ambayo ni mambo ya kumsifu na kumtukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Daudi akale alipookolewa na Mungu kwa shimo ya uharibifu, mahali pale kulikuwa na kilio, kulikuwa na kuomboleza alipokuwa ndani yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kulikuwa na giza, kulikuwa na utelezi, kulikuwa na njaa, kulikuwa na kiu. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati Mungu alipomwokoa Daudi kwa ile shimo, maandiko yanasema akamsimamisha na akamthibitisha katika mwamba imara. Na hapo Daudi akaanza kuimarisha ndoa zake na Mungu, akaanza kutembea na Mungu, na Mungu akaweka wimbo pia ndani ya kinywa chake ambao ni wimbo wa sifa zake, wimbo wa kumtukuza na kumwinua Jehova katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Mungu anapokuokoa, wanga anaweka vitu vipya ndani yako. Wakati Mungu anapokuokoa, wanga anaondoa vifungo zote zilizokuwa zimefunga maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakuna kifungo hata moja kitabaki juu ya maisha yako. Wakati umekubali Yesu Kristo akapata kuokoa maisha yako.
Amen.
Wakati umekubali Yesu Kristo akapata kuokoa nyumba lako, hakuna chochote kitabaki mahali pale ambacho ni cha kutesa ama kuhangaisha maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe si wale mahali pale kubali Yesu akapata kupata nafasi katika moyo, katika roho yako, katika nyumba lako, ili akapata kwa ajili ya wokovu wa kweli. Na wokovu wa kweli wenyewe katika maisha yako mahali pale, hautahangaika wala kusumbuka tena, maanake Mungu atatembea pamoja na wewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Mungu anapotembea na wewe, huanga anachukulia maisha yako, yale maisha yanakuanga katika mikono yake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama ni kazi yako mahali pale, inakuwa kwa mikono yake Mwenyezi Mungu. Kama ni ndoa mahali pale, inakuwa kwa mikono yake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni Mungu mahali pale analiendesha jinsi anavyohitaji akapate kuliendesha. Haleluya.
Amen.
So ni vyema kila wakati mahali pale kusarenda ama kumkabidhi Bwana maisha yako akapate kuyatawala na akapate kuyaendesha, na hakika mahali pale hautajuta, hakika mahali pale hautakuwa na kilio, hakika mahali pale hautahangaika, hakika mahali pale utafika mwisho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati unapong'ang'ana na maisha yako kutumia mwili wako, kuna mahali utafika ukapata kulemewa na ukapata kufika mwisho, ukapata kuhangaika.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini Bwana akiachilia wokovu mahali pale, ule wokovu utakuwa hakika ni wokovu wa kweli katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa Mungu akaambia Isaia akapata kuambia wana Israeli watoke kule Babiloni wakapata kukimbia Babeli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili wakapata kujiunga na wokovu wa Bwana na msaada wa Bwana. Maanake ni Mungu aliyewaongoza kule nyikani. Haleluya.
Amen.
Akawapa maji na akawapa chakula cha mana. Walipokuwa mahali pale nyikani, walipomlilia Jehova aliwasikia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akawaokoa na maovu na akawashindania vita zote za kila aina.
Amen.
Hivi akawa ni Mungu wao na akawa ni baba yao. Kwa hivyo Isaia akawaambia wana wa Yakobo mahali pale wakapate kukimbia watoke Babiloni au watoke kule Babeli, wakapate kumtumikia Bwana katika roho na kweli.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wakapate kutembea katika njia za Bwana, wakitenda mapenzi ya Bwana, wakitenda yale yanayompendeza Bwana akiwa Mungu mbinguni.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili Bwana akazidi kuwabariki na akazidi kuwaongoza na akazidi kuwaokoa na akazidi kuwalinda na akazidi kuwapa ushindi katika vita wanazopigwa na maadui. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunapoenda kuomba siku ya leo mahali pale, maana kuna watu wanapookoka watu wanga wanaunganika na Babiloni.
Ndio.
Haleluya. Wanga wanajiunga mahali pale na kule Babeli, wanakosa kuacha matendo ya kule Babiloni, wanakosa kuacha matendo ya kule Babiloni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Waisraeli walipokuwa wanatoka kule Misri, wakiwa mahali pale jangwani, wengine walitamani matendo ya kule Misri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu akamwambia Musa akapata kuambia wakapata kutulia, wakapata simama imara, ili wakapata kuona wokovu wa Bwana. Maana alikuwa anamwambia Musa, kule Misri kulikuwa na makaburi, kule Misri kulikuwa na chakula. Bwana apewe sifa.
Amen.
Licha kwamba alikuwa na chakula cha taabu, kilikuwa na chakula cha kilio, wakawa wakiyakumbuka yale matendo ya kule Misri. Unapotoka kule Misri, Mungu anatuangiza siku ya leo tukapata kuyasahau matendo yake, tukapata kusahau tabia za kule Misri.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili tukapata kuingiana na tabia za kule Kanaani ambazo ni tabia za kumwabudu Bwana na kumtumikia Bwana katika roho na katika kweli, naye Bwana atubariki katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na Amen.
Na useme amen. So tukiomba siku ya leo, unaenda kuhamisha kule Babeli. Mungu anakuhamisha kule ulikuwa katika vifungo, katika mateso na masumbuko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kuhangaika na kuonewa na kudharauliwa, na Mungu anaenda kuingiza katika wokovu wake ama katika baraka zake, na zitakuwa ni baraka za kudumu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kubali mahali pale kutengana na Babeli, kubali mahali pale kutengana na Misri, kubali mahali pale kuacha dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili Bwana akapate kutembea na maisha yako na akapate kutembea na huduma yako, na hakika mahali pale hautalia na hautahangaika tena, utaanza kumsifu Bwana siku zote za maisha yako, na useme Bwana Yesu asiye na tena, na useme amen.
Bwana Yesu asifiwe na atende. Amen.
Kwenye Luka Mtakatifu kifungu cha 19, ninapoenda kumalizia, tuendelee katika anga ya maombi. Haleluya.
Amen.
Mungu ama Yesu Kristo akakutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtu mkubwa katika taifa la Israeli. Haleluya.
Amen.
Na alikuwa mahali pale na cheo katika serikali ile. Alikuwa akiwa cheo cha kutoza watu ushuru. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wakati alipo ile cheo kutoza watu ushuru, maandiko yanasema hakutumia ile cheo mahali pale vizuri, akatumia vibaya, maanake alikuwa ananyang'anya watu mali yao.
Amen.
Sana sana wale masikini, wale mayatima na wale wajane. Haleluya.
Amen.
Alitumia mnukumu mahali pale kuwanyang'anya mali zao ama kuwatesa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Licha ya kwamba mahali pale alikuwa na utajiri mwingi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu kimoja katika roho yake mahali pale alikuwa amekosa.
Amen.
Soma tusikie kuanzia mstari wa kwanza mpaka 10.
Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, alikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi kwa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Haleluya.
Amen.
Na ambie mwenzako leo wokovu umeingia kwa nyumba lako.
Leo wokovu umeingia kwa nyumba lako.
Leo wokovu umeingia kwa moyo wako.
Leo wokovu umeingia kwa moyo wako.
Hautahangaika tena na hautasumbuka tena wala kuonewa tena.
Hautahangaika tena, hautasumbuka tena, wala kuonewa tena.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme na Yesu asiye na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Maandiko yanasema Yesu katika desturi zake ama katika kazi yake. Haleluya.
Amen.
Maanake Yesu alikuja kuhubiri habari njema, alikuja kuponya, alikuja kuokoa na kufungua. Bwana Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa akawa mahali pale ameshika njia ya kuelekea kule Yeriko, akienda kufanya kazi yake ama huduma yake ya kila siku. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa ile njia aliyokuwa anapitia, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Zakayo. Nimekuambia Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na alikuwa ametamani mahali pale kumuona Yesu ama kumjua Yesu ni mtu wa namna gani.
Ndio.
Licha ya kwamba mahali pale aliishi maisha ya kunyang'anya watu na kupora watu mali zao. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Alikuwa na utajiri mwingi, lakini utajiri mahali pale hakumsaidia. Kule kunyang'anya watu mali zao mahali pale hakukumsaidia.
Amen.
Bado aliishi maisha ya kuhangaika na kuteseka na kufinyika na kusoroneka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mahali pale ukiwa na utajiri bila kuwa na Yesu, ule utajiri mahali pale sio kitu kwako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuwa na fedha mahali pale bila kuwa na Yesu sio kitu kwako. Kuwa na maisha marefu mahali pale bila kuwa na Yesu ndani yako, mahali pale yale maisha mahali pale itakusaidia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kupokea kazi, hata wapate kuwa mwanahuduma mkubwa, bila kuwa na Yesu ndani yako mahali pale, ile huduma ama ile kazi mahali pale haitakusaidia. Ile ndoa mahali pale itakusaidia bila kuwa na Yesu ndani yake. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Ya Zakayo mahali pale akatamani sana kumjua Yesu, akatamani sana kumwona Yesu ni mtu wa namna gani.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na baadaye akasema kulikuwa na masakomano ya watu ama kulikuwa na makutano mengi waliokuwa na msonga Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Zakayo mahali pale alikuwa ni mtu mfupi wa kimo chake, hangeweza kumwona Yesu akiwa katikati ya makutano, lakini katikati ya ile njia kulikuwa na mti wa mkuyu ulikuwa ni mkubwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Zakayo akasema moyoni mwake, nitaenda mbele ya makutano. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nitapanda juu ya yule mkuyu ili Yesu anapopita pale chini, nikapata kumchungulia na nikapata kumuona, nikapata kujua Yesu ni mtu wa namna gani.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maana akasema wakati Yesu alipofika chini la mkuyu, akasimamisha makutano na akatazama juu ya mkuyu na akamwambia Zakayo, shuka upesi, maanake leo imenipasa kuwa nyumbani mwako.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akaambia Zakayo, leo imenipasa kuwa ndani ya nyumba lako.
Amen.
Leo imenipasa kuwa katika ndoa yako. Leo imenipasa kuwa katika kazi ya mikono lako.
Amen. Amen.
Yesu akamwambia, imenipasa leo nikapata kuingia katika huduma lako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zakayo aliposikia zile habari mahali pale akashuka upesi.
Ndio.
Haleluya. Na akamkaribisha Yesu katika nyumba lake.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Anaposikia sauti ya Yesu mahali pale, ni vizuri ukapata kukubali ile sauti, ukapata kuielewa katika roho yako.
Ndio.
Maanake wakati unapoieleka ndani ya roho yako mahali pale, roho yako mahali pale itabadilika. Na ndiposa Paulo ama Yohana akaambia katika kitabu cha Revelation, haleluya, Yesu yumo mlangoni mahali pale anabisha, na mtu akisikia sauti yake na afungue mahali pale, Yesu ataingia ndani na atakula moja na yeye na atakaa moja na yeye na ataanza kutembea naye na atakuwa ni Mungu wake, atakuwa ni baba yake.
Yes. Amen. Amen. Ndio.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mahali pale kuna vitu za baraka zitaingia katika nyumba lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zakayo mahali pale akamkaribisha Yesu katika nyumba lake.
Ndio.
Nataka nikuombee siku ya leo mahali pale, ukumbali Yesu ingie katika moyo wako, ukumbali Yesu mahali pale aingie ndani ya nyumba lako, ukumbali Yesu aingie katika kazi ya mikono yako, ukumbali Yesu mahali pale akapata kuchukulia ndoa yako.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Maanake wakati Yesu anapochukulia mahali pale mambo inabadilika.
Amen.
Hata mahali pale itaenda kubadilika, ile kazi mahali pale itaenda kubadilika, ile ndoa mahali pale itakuwa inaenda kubadilika.
Yes. Ndio. Yes.
Kama kulikuwa na kilio, Yesu ataondoa kilio. Kama kulikuwa na kuhangaika, Jehova ataondoa kuhangaika.
Amen. Ndio.
Kama kulikuwa na masumbuko, Jehova ataondoa masumbuko na akapata kuachilia mema yake na akapata kuachilia baraka zake.
Ndio.
Haleluya.
Amen. Amen.
Zakayo mahali pale akamkaribisha Yesu katika nyumba lake. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Licha ya kwamba mahali pale kulikuwa na watu walionungunika vile Zakayo alivyomkubali Yesu Kristo kuingia katika nyumba lake, wakaona Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, wakaona Zakayo mahali pale ni mtenda dhambi, wakaona Zakayo mahali pale alikuwa amewanyang'anya wajane na masikini na wayatima.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakaanza kuhukumu Zakayo.
Ndio.
Aliposikia akihukumiwa mahali pale, akasimama katikati ya makutano na akamwambia Yesu chochote alichotoa kwa watu pasipostahili.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ataenda kuwarengeshea mara ndufu, ataenda kuwarengeshea mara nne.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mahali pale akawarengeshea zile vitu aliyokuwa amewapokonya.
Ndio.
Nataka tukiomba siku ya leo mahali pale, chochote shetani aliondoa kwako, chochote shetani mahali pale aliondoa katika nyumba lako, akapata kuregesha kwako, ukaregeshea mara ndufu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukapata kuregeshwa mara ndufu. Zakayo mahali pale akasema nitawaregeshea mara nne.
Amen. Amen.
Haleluya. Na ninatoa mali ya nusu yangu na wapea masikini, na nikapata kwamba wale mayatima na wale wajane.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akarengesha chochote mahali pale alichokuwa amepokonya wale watu, maanake Yesu aliingia ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ndio.